Tuone nani nana nana ni upi shughuli hapa. Say, kila anavyojaribu hamna, akamleta mbele. Mama yeye, piga nikupige. Gusana. Sasa chuma hii hapa. Live wanamuua. Piga imeisha. Ambie yuko lishachukua muda kinyama yani. Risasi kidole hizo alishazivuta magazini kitambo. Anataka kugusa pale amechelewa. Kakutwa na Isabel. Twende kazi. Thai box kavu kavu. Mama anajipinda vibaya mno. Ni hatari. Kakutanishwa na mzigo. Alafu akapigwa mzee auto reverse manzi kitako yule kule. Jamaa akamnyanyua juu. Kamzungusha over pia. Zungusha kinyama mno. Unajua watoto wa kike ukimwona anajaribu mpe haki yake. Mpe kweli. Sasa mama bado ni mgumu. Huyu sijui ni ukoo wa kina Alan, maana yuko hivyo hivyo. Katua juu. Pigiza jamaa. Hey, hey, hey. Fanya mchezo unaibishwa. Unapigwa mpigo mpya. Sasa jomba kaona aha, hapa tumalize mchezo. Piga ngumi mama anagadi kama msela, anataka kutoa pipe memba kuna hiyo. Pinda mguu. Hey, say. Anataka kunyakua mna. Wacha wewe. Kaguswa. Kaingizwa mzee KL6 646. Anapiga hapa na kataa. Sasa wanagombania bastola. Hapo katika mgaragazano wakajikuta mama amewashwa, risasi imemuingia. Japo kidonda bado kinauma. Kwa hiyo iliingia kwa nyuma ikaja ikatokea mahali moyo unaishi. Habari yake iliishia hapo. Hata hivyo mama amejitahidi huyu. Sio mchezo. Sijui ni yule ameeleka huyu maana wamefanana kweli. Sasa binti anatoka ndani baada ya kumaliza mchezo, anaambia jamaa sasa wacha nikuoneshe. Mimi nilikuwa na rekodi kila kitu kuanzia mwanzoni. Mchongo mzima huu hapa.
大家都知道。
Hii inatakiwa uweze kupeleka ushahidi na dunia iweze kutambua kwamba muuaji sio wewe, muuaji yupo. Counter attack baba. Yes, special mercenary special operation counter attack. Na papa Simba niite nije mjukuu mwana Mabadu. Niite Simba wa Tanzania. Sasa naambia huu mzigo utaupeleka sehemu. Huu sehemu moja ambayo inaitwa Kwanglong. Utakapofika hapo kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Leon. Utamkabidhi, anaelewa. Huyu Leon ni jamaa yangu sana, atanisaidia kupeleka habari hii serikalini ili maisha yaweze kwenda, ili watu waweze kutambua kwamba muuaji sio Mchina. Zilikuwa ni ripoti za uongo. Lakini taarifa za habari kwenye kila station ya TV ilikuwa inamtoa ripoti kuhusiana na mtu ambaye ameua kiongozi wa serikali. Lakini tukiachana na hapo, kuna mtu mmoja yuko anapaka risasi zake sumu. Unaona? Huyu jamaa anaonekana na mpango maalum. Hizi ni zile risasi ndefu ambazo zinatumika katika sehemu maalum. Anazijaza pale mbele, anaweka vitu vyake anavyovijua yeye. Kwa hiyo kidogo zinakuwa tofauti na risasi zingine. Huyu ni huyo Leon ambaye ndo anasemekana aletewe nini? Aletewe hiyo tape recorder. Wanamuita Leon. Ni rafiki yake na Mr. Chuma Nchuki, Mr. Liu Ziming. Lakini sasa je, hapa ameshapewa hela afanye kazi chini ya captain. Ambaye Liu Ziming amepotea. Una furaha sasa? Tangu ile RPG mpigaji huyu jamaa ana matatizo ya kifua mpaka sasa. Lakini ni mzima, yani ajambo.
What are you looking at?
Sasa unachokiangalia ni nini?
Mind your business.
Fuata mambo yako. Mind your business. Huko anagonga chuichuyo Serengeti Lager.
You need us.
Unatuhitaji na unamjua huyo.
You know him. What else you can do?
Kitu gani kingine unaweza ukafanya?
You said I know him.
Kama nilivyosema namjua na nina uhakika namjua.
Mind me. Also keep my promise to the captain.
Kwa hiyo mimi nitaweka ahadi yangu captain. Nitaitimiza ile ahadi niliyomwekea captain. Jamaa anakumbuka kidogo siku ambako RPG ililia miaka miwili nyuma, siku ambayo alikuja kumsaidia mshikaji wake Liu Ziming ambaye alikwenda kufanya mission ya kumuua mtu mmoja baharini, kama na kumbukumbu wakati picha inaanza. Siku ile baada ya ile RPG kulia, captain alikuja pale wakati mshikaji yeye alishakimbia bwana Liu Ziming. Na hichi ndio kitu ambacho jamaa ameweka moyoni mpaka leo. Kwa hiyo kumsaidia Liu Ziming hamsaidii, ni kama anamtafuta, anamuingiza kwenye 19. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jamaa kwa sababu yeye alienda kumsaidia mwenzake afu akamwacha, captain akataka akamsaidia. Kwa hiyo anatimiza ahadi kwa captain. Mambo ya Liu Ziming hayajui. Lakini binti ndio huyo huyo ambaye ametumwa na peleka hii rekodi kwa Liu Ziming, kwa Leon ambaye atatusaidia kufikisha katika vyombo vya dola. Wacha tuone ngoma linasemaje. Nje ya nyumba ya Mheshimiwa Leon Kuna mtu yupo ambaye anakagua anayeingia na anayetoka. Anatumia bunduki ya kudungua, yuko mbali kidogo kwenye gorofa. Kwa hiyo ukijileta hapa unaweza ukajikuta unahesabiwa katikati ya wafu. Sasa fufuka kama wewe ni masia. Wacha wewe. Yuko sniper hapo baba. Ametulia. Sniper anaiona kuna bajaji imekuja miguu mitatu. Anaambia usitoke. Usishuke unakufa. Jamaa alishaona. Mama akamwambia dereva nyosha. Watu wako live. Anapigiwa simu mwamba huyu. Oya, pokea hiyo simu. Pokea simu na wewe. Simu zao wanazisikiliza alafu wanazirekodi, lakini pia wanazitrack. Kama unaelewa ni maneno ya Kiingereza lakini yanaeleweka. Halo?
一个雨地点，
Anasema ni Mila Eagle Finishing Antes.
新的调
Oda yako imeshakamilika.
方便的是。
Tulikuwa tukuletea lakini sasa tumeshindwa kukuletea. Jamaa anambia search simu inatokea wapi? Mshikaji anamjua jamaa yake, anaongeaga kijeshi. Kwa hiyo haongei kama kumaanisha mimi ni fulani, ila anamwambia bana oda yako tumeshindwa, mtu wa delivery yuko mmoja tu. Na ni kweli mwamba yuko gorofa ya ziada hapo. Alishamwambia binti usishuke utakufa. Na mshikaji huyu hapa kama ni kumuua angemuua. Sasa anamwambia njoo sehemu fulani uweze kuchukua oda yako. Ni jamaa anamuita kama jamaa yake. Lakini wakati huu anairekodi hii simu kwamba inatokea wapi ili waweze kufika hapo mwendo kasi. Wanaitafuta katika manual Megas. Anasema ni juu ya gorofa katikati ya mtaa unaofuata kutoka nyumba ya Lizimini. Anasema chap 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 chap. Wale wa jamaa wako mtaani mzee, unaona nyanya Masaro, sio kafikiri ni nyanya, chini kuna mambo. Watu wanachukua vyombo, wameshaambua mambo yuko katika gorofa inayofuata. Huko huko ndio kulu kutanta mantetele. Wakati wanafuata sasa kwenye gorofa kulingana na maelekezo ya ile GPS iliposoma walipomtraki mwamba. Wanaonekana vijana wanapanda juu. Hao wenye vidoti vyekundu ndio vijana, lakini mbele kuna kidoti kimoja karibia wanaikuta. Sehemu hii ndiko ambako mwamba inasemekana yupo. Hebu tuone. Kuna usemi unasema hivi, ulipolala wewe mimi nilishaamka. Wakati wao wanafika walikuta kuna simu imeunganishwa. Kwa hiyo jamaa alifanya device ionekane hapa, lakini simu anaongelea sehemu nyingine. Yeye alikuwa yuko huko. Yuko vizuri sana. Aligundua ni kweli kwenye nyumba huyu jamaa hafai kwenda. Huo ndo mtego alitega. Ukienda pale unahesabika kuwa ni marehemu. Na aligundua tayari Leoni amewekwa kwenye sehemu mbaya, akatupa simu kwenye dustbin. Hana tena mchongo nao. Pumbavu. Anatutriki wifala. Nilishakwambia uwezi. Unasemaje? Uwezi mdaka jamani mwamba. Mimi namjua. Angalia wewe, nitakutoa roho. Anaambia pumbavu, huna akili. Uwezi mshika ujamaa peke yako wewe. Anawindwa na maelfu ya watu, wewe peke yako nyabu mtu. Uwezi. Anapigiwa simu bwana mdogo.
Captain,
Ndio captain.
I know everything.
Najua kila kitu.
Again.
Usianguke tena, sawa? Ambia sawa mkuu. Ina maana round inayofuata akidondoka inaweza kutaadhabu ikamhusu.
We want result.
Anaambia hakikisha unanipatia result. Unajua result, matokeo au majibu. Yaani matokeo ni muhimu mno. Shikaji anamwangalia huyu jamaa anamwambia mimi macho yangu yanakuona wewe boya na kudere. Sasa tunaendelea. Bado anazidi kusearch kila kona na area zote za jiji. Lakini mbona jamaa yuko ndani ya hii sahani lakini huwezi kutafuna finyango yake. Ni ngumu sana kumpata. Bado endeleza msako. Mr. huyu hapa anaendesha gari, anamuita Leoni, ni rafiki yake wa karibu mno sana na bwana Liu Ziming. Yes, picha inaitwa Special Mercenary Special Operation Counter Attack. Leo tena anapewa ripoti. Juu hapo yuko sniper kama kawaida, wafanya kazi peke yao, wanafanya kazi watu wengi. Wanaangalia gari la Leoni linatembea. Kwa maana yake gari sehemu inaenda ndiko mahali ambapo wamepanga wakakutane na mshikaji. Hebu tuone. Dude, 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 bonge la dude. Sasa anavuta end brake. Anashuka ili akamuone mshikaji. Kuna baskeli iko hapa. Hii baskeli ilikuwa katikati ya barabara. Alipoitoa sasa ili arudi kwenye gari aendelee na safari, aende kumuona mwamba. Yuko mbele tu hapo kidogo. Sasa anarudi aingie kwenye gari. Anaketi kwenye side mirror ya ndani inaitwa mira. Anamuona mwamba yuko siti ya nyuma, ina maana saa nyingi alishafika.
是没变。
Anaambia ufumbavu ubadilikage, yani uko kama nyoka.
对不起，
Unakuja kimya kimya samani.
把你给卷进来了。
Nimekuletea kuna jambo. Mbepumbavu, jambo gani?
你也会这么做的。
Kama mimi hivyo hivyo nafanya kama wewe. Washikaji wanaliangalia gari lile pale, lakini hawajamuona mtu alivyoingia kwenye gari. Maana sehemu ambayo anayeenda hajafika. Na wao walikuwa wanajua sehemu yenyewe ndio huko. Kwa hiyo maana jamaa amekutana na mshikaji katikati ya barabara, sio ile sehemu ambayo walikuwa wamepanga. Kwa ile baskeli ilikuwa imetegwa pale, lengo na zumuni ni jamaa ingie kwenye gari. Anaambia bana, rekodi hapa. Viashiria.
这20万美金
Na hii ni dola 2000, dola 250,000 ambayo ilikuwa ni ya kazi ya mwisho ile ambayo lilipuka na bomu lako ilikuwa imehifadhiwaga.
认为
Anakagua kule anakuta hela ya kutosha hii hapa. Dola 250,000. Anaambia lakini ni kama umechelewa brother. Anateseka na ugonjwa huu wa kupoteza pumzi.
是因为那次的爆炸。
Ilikuwa ni kwa sababu ya lile bomu.
你跟我走，全的地方。
Ambia bana, twende nikupeleke, kuna sehemu nyingine salama sana. Captain anakusaka kila kona.
我不想再连累你。今天晚上我就会离开这个国家。
Mshikaji anamwambia mimi leo usiku naondoka kwenye nchi. Zimingi unaenda wapi sasa? Oya, jamaa huyo anatoka. Alikuwa na bastola ya kumaliza hii kazi, lakini roho kama inamsuta kwa sababu ni mshikaji. Sasa nitafanyaje? Hela nimepokea kumuua. Hela yake pia amenipa, nimepokea dola 2000, 250,000. Mwamba anakata mtaa. Anasikia mlipuko. Wana! Anarudi. Anacheki ile gari ambayo jamaa yake alikuwepo. Anakuta ile gari limepata mlipuko, ina maana ile gari lilitegwa bomu. Sasa je, kafia ndani mwamba ama ametoka? Mimi na wewe hatujui. Binti anamwambia hapa fai, twende, panda twende. Wanafika washikaji saa hiyo hiyo eneo la tukio, wanakuta cheche, hamna kitu.
A car explosion rocked
Anasema mlipuko umetokea pembezoni kidogo mwa mji katika sehemu moja ambayo wanaita Mysterio.
The man responsible back
Mpaka sasa hivi katika huo mlipuko inasemekana kuna mtu ambaye ni amekufa, ambaye ni huyo muuaji, lakini mpaka sasa haijulikani kama amekufa huyo au kafa nani.
company
Kwa hiyo ina maana huo mlipuko hakuna maiti yote ambayo imekutwa pale kwenye mlipuko.
around
Kwa hiyo hakuna maongezi ya moja kwa moja kumaanisha kweli kuna marehemu sehemu, hamna maongezi.
vigilant.
联系这个号码，为你安排好一切。
Anaambia hii ni namba ambayo itakaweza kukupatia kila kitu.
为什么你又要丢下
Sasa unataka kuniacha tena?
我？我在这里没有亲人，父母早就不在，
Mimi sina familia hapa. Sina wazazi wangu wote walikufa mwaka uliopita.
我也被通缉。
Sina ndugu, sina baba wala mama, sina rafiki, shangazi, mjomba, binamu, wote sina. Kwa nini usinichukue niende na wewe?
你跟我一起走吧，
Twende na mimi tafadhali.
我不能走。
Sitaweza.
作为一个中国人，我绝对
Kwa sababu misheni zangu ni gumu sana, zinaweza kukufanya utokwe na roho.
更不能让我的兄弟还有
Kwa hiyo siwezi kumwacha rafiki yangu hapa kwa bure. Kwa hiyo lazima nimchukue nijue kuhusu habari ya Leoni. Anasema na mimi ni Mchina pia.
我更有责任。
Ni mwandishi tu wa habari. Kwa nini usinichukue uende na mimi? Nipeleke China nikakae na wewe huko. Mimi siwezi kukaa hapa tena. Sina mtu wa kuishi naye hapa. Tafadhali naomba ufanye hivyo.
你怕吗？
Wewe unanichukua unichukui?
记住，
Yaani bastola yenyewe hujui kushika, hujui yenye risasi ambayo haina risasi.
保险。
Wakati mwingine labda nikufundishe kwanza ndio uweze kufuatana na mimi. Kwa hiyo nikufunze ujue kuhusu bunduki, afu ndo nifuate. Mama akaanza kufundishwa kutumia kudungua. Alipewa mzigo mnene kweli kweli, mashine ya kulengea mbali. Yes. Ukumbuke tu uko na mjukuu mwanambamba, kwa tuliza ball. Yes.
Lakini pia tuko na Mr. Bara kutoka pale Manispaa, uso kwa uso Korala na Tipa Manispaa, na bado ameangalana. Yaani utaona tu bango limeandikwa Bara Movie, hapo ndipo alipo Big Boss Banga Taz. Sasa tunachana mbele mbele. Mziki safi, special emergency, special mercenary, special operation, counter attack. Jina kweli kweli kweli, refu sana hili. Sasa binti anafundishwa taratibu. Unaambua upepo ukiwa unatoka katika kilwazi zake upande wa kushoto, risasi inatakiwa iweze kusogea upande wa kushoto kulingana na sehemu upepo unapotokea, kulingana na umbali pia. Kama unalenga umbali wa mita 400, yani hatua 400, yani mfano wa viwanja vinne vya mpira, unatakiwa kupeleka urefu wa hatua moja upande wa kushoto kupeleka risasi yako. Binti ameshakuwa tayari, jamaa anashangaa ngoma zinapigwa tu. Sniper hawezi kupiga mpaka sekunde 2 zipite wakati kasha target. Anathibitisha kwamba anaua. Sniper ndo kiungo wa mwisho sana ambaye anafundishwa kulenga sehemu na sehemu. Kwenye mwili wa mtu kuna sehemu mbili ambaye sniper anatumiaga kupiga. Kwanza anapiga kwenye paji la uso, alafu pili anapiga kwenye moyo. Siku zilipita binti akazoea mashine. Yaani aliizoea kweli kweli. Wow, uko na Baba Simba, twende taratibu. Tunachambua, tuache kitu. Kila kitu tunapita nacho mbele mbele yao. Yes. Sasa alitoka kwenye tikiti akaletwa kwenye epo. Ina maana ameiva. Epo ndo kipimo kidogo cha moyo. Kwa hiyo kutoka sehemu ya kupiga mwili mzima ameletwa sasa kupiga nini? Kupiga kamoyo kadogo ka epo.
Huyo si ndio huyu mshikaji? Nampigia. Na huyu mimi naongea naye kabisa. Mwambie mwache nampigia.
Sasa leo mission imeanzia hapa. Mambo haya. Leo napiga diko kwa Lana Sumaka. Mambo haya.
有4米，屋顶上。
Binti anasema sioni kitu. Sioni jambo. Mara kidogo kuna mtu anamuona anapita vyu ambaye alikuwa ni Chumanchuki. Sasa leo wamekuja kumaliza mchezo kwenye himaya ya nani? Ya Captain Liu Ziming.
之后
Hivi plani yako ni vipi baada ya hii kazi kuisha? Unaishi na nani? Labda unapenda mwanamke wa design gani? Wewe focus kwenye kazi, pumbavu.
做好你的本。
，Yes sir。
Yes sir.
Acha kabisa. Nayo hapa.
Wanasema kimeumana, ameguswa.
Naiweza mimi tu.
3点钟方向有人。
Ukimwona tu utajua goma limechenchi. Kula mshale wa siri. Inaitwaga kimya kimya. Anayepiga honi ni nani? Mwambie amesema kimya, mtu mzima. Hataki kelele hapa. Mchezo bado uko silence. Tukitangaza picha tunatangazaga yote. Hakuna kuacha kitu, hakuna kufunika. Tunaweka mambo hadharani. Respect sana kwa mama Utamu pale. Serengeti pale watu wanazidi kupata huduma. Waambie tuko live. Yes, Serengeti pale kwa mama Utamu. Njoo ujipatie moja mbili. Ushakuonaga bia inatoa jasho.